Yeah.
Kuona kibongobongo wasanii kuchukuliwa kuingizwa kwenye movie watu waone kama opportunity sana wasawa wa muziki. Kwa hapa vipi ulivyoona hii ya leo na ukawashawishi wengine kuingia kwenye game ya movie kama alivyofanya Khalid vile?
Ni kama mtu unaweza kufanya, ni ruksa kufanya, maana kipaji hakina mipaka. Mi kama mimi kwangu huwa naona talent yangu haina mipaka. Kama Mungu amenibariki kufanya vitu vingine na naweza nikavimudu nikavifanya. Kwa hiyo show your talent, watu wanaweza wakapokea vizuri au wakipokea vibaya, vyovyote, lakini cha msingi ni kwamba usijinyime nafasi we mwenyewe kwanza. Onyesha kipaji chako sehemu nyingine, watu wanapokea kama mimi walivyonipokea kwenye film industry. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kuliko ningekaa ningesema, "Ah, acha tu nikomae na mziki, nikifanya hii nitaonekana sio namna gani," lakini I dared na nikafanya na watu wakapokea vizuri. Kwa hiyo tusijiwekea mipaka.
Okay, nani karakta yako ametisha zaidi kwenye hii movie?
Yeah. Martin Lawrence. Martin Lawrence nilikuwa nikicheka sana. I mean, cast aliyopewa is more funny. Is an old man right now, not an old man, yani ni uncle fulani, unajua. Kwa hiyo ameibeba ile na he's funny on his way, as we know ni comedian. Kwa hiyo kacheza vizuri sana. Pia Will Smith, yeah.
Okay, unamwambiaje mtu mmoja ambaye hajakaa, hayuko nyumbani, hajapata time ya kuiona hii movie afu ushaiona sasa?
Ah, don't miss out, man. This is a dope movie, Bad Boys for Life 2020. Msikose mazee, yani itakuwa ni kali sana. So itakuwa ni kali sana cause mimi nimeiona, so go out and watch it.
Wala kumalizia mziki wako, maisha yako, movie 2020 hapa.
2020 hapa film kama Kapuni, unajua msimu umeisha, kwa hiyo bado tunasubiri msimu mwingine. Kwa hiyo huu muda ambao nipo benchi kidogo, si shoot, I'm not filming, tunarudi kwenye mziki na mangoma yata drop.
Kubeba kundi lolote? No.
Bado hivi vitu unajua vinahitaji time kidogo cause nimetoka kumanage wasanii like a year ago. I took a break. Kwa hiyo nitarudi na nitafanya hivyo cause ni passion yangu, ni kitu mi na enjoy na napenda. Sio kwamba siko na watu ambao nawasupport, wapo, lakini sijaweka tu wazi, ila kuna watu nafanya nao kazi na wasupport na wapush navyoweza na vitu kama hizo.
Na studio wanasema this year umekuwa busy na movie, hujataka kuipa kipaumbele sana.
Kuanzia last year nilikuwa busy sana movie, lakini this year 2020 nadhani tuta revamp switch tena. Ami yuko pale anafanya kazi nzuri, ana produce mangoma makali na mangoma makali mengine atatoka this year kutoka kwangu na wasanii wengine tofauti tofauti ambayo Ami kama main producer ambayo yuko pale ameshafanya. Kwa hiyo watu wasikilizie mangoma makali yanakuja.
Sawa, jingine tathmini kwa msanii kama Young Lunya ambaye alikuwa chini yako, ulikuwa unaona movement zake kwa mwaka huu, unaonaje?
Ni vizuri anatoboa, he's going places na anamuona mbali. Pia mimi tuko nyuma pazia, we still supporting kuhakikisha anafikisha malengo yake na pia anafikisha rap, hip hop, trap ya bongo sehemu, kwa vile ana potential, ameanza ku create fan base, watu wanamuelewa sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama wadau, wanamuziki, mafans inabidi tumsupport Young Lunya aende afike far, pia na wenzake Conboi pamoja na Salmin Swags, wote they are all dope boys, wachanaji noma sana, inabidi talent zao zisikike zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunapoendelea kuwa support, kuwa push, manake tunaipeleka hip hop ya bongo kutoka hapa inaenda juu. They are new school, they are fresh, they are talented, wako poa sana.
Umewatajia watu watatu, lakini Lunya ameonekana anajivuta sana, yaani yuko juu. Hao wawili unahisi vipi?
Kila kitu kina muda, unajua. Mi huwa napenda kusema God's timing, wakati wa Mungu ukifika umefika. Kwa hiyo sasa hivi ni time ya Lunya, acha shine, acha apige kazi, tumsupport. Lakini na wengine pia wana project zao zitakuja, wakati wao ukifika wataonekana na tutawasupport na tutawapush kwa jinsi tunavyoweza. Kwa hiyo tuendelee kusupport huyu ambaye yupo, na huenda yeye ndo akawa njia na kufungua milango kwa wenzake na kuwashika na kuwavuta. Kwa hiyo tusiwapimishe sana. Usikute Lunya ameandikiwa kwamba yeye afungue milango ili wenzake pia apite, because bado ana hang nao, bado anapiga magoma, bado anakaa wote studio, manake they're still family. Yeah.
Sawa, hili la kichokozi nimepata leo time ya kuzungumza na acha tuzungumze. Unafanya aina mziki ambao pia ushaimba mapenzi sana. Ukimzungumzia Stamina aliimba kuhusiana na ndoa yake na kile kilichomsibu. Ukimzungumzia Mabeste ni moja wa watu pia ambao wamegumiana na huo mchongo ndoa na nini. Inakupa uoga wa kuto kuingia kwenye ndoa mpaka leo.
Na, hainipi uoga.
Sana sana inanifunza ni kwamba nisikurupuke, nijipange, niwe nakuwa sasa hivi more observant, na kuhakikisha kwamba mtu ambaye nitampata na kuingia naye huko inshallah, sijui lini.
Kwa sababu uko single.
Hayo mambo sijasema. Kwa vile nikishapata mtu wa kuingia naye katika amini hiyo ngwe, nadhani itakuwa ni wakati sahihi. Always wakati wa Mungu utapofika, mambo yote yatafunguka.
Ila hilo la single hujataka kuongea. Ulihusishwa na Maz na nini hizi, baadaye ukasema no, hamna kinachoendelea. Sasa hivi uko na mtu, uko kwenye relationship, ukoje?
Niko na mtu.
Uko na mtu.
Yeah.
Sio maarufu.
And I respect. Sio maarufu, sio nini, and naheshimu, tunaheshimiana. Anaheshimu kazi yangu, naheshimu kazi yake, privacy na vitu kama hizo. Kwa hiyo yeah, we're good.
Nice. Asante bwana.
Bless up.
Okay. Najua vijana wote wanakusubiri wewe hapa.